Mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN Leo siku hii ya Jumatatu, ambapo kumekuwa na mambo mengi ambayo yametokea mbali na Rais Uhuru Kenyatta kuzindua rasmi kivukio cha Mtongwe baada ya takriban miaka 20. Pia gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho alizuiliwa kuhudhuria hafla hiyo. Wakati huo huo, hii leo tunaendelea na msururu wa makala Ahadi Telezi, ambapo tunaangazia ahadi zilizotolewa na serikali ya Jubilee mwaka wa 2013. Hii leo ikiwa tunazamia swala la uchumi, tutakuwa naye mbunge wa Dagoretti Mheshimiwa Simba Arati pamoja na mwakilishi wa kike kaunti ya Murang'a Sabina Chege, ambao watakuwa wanatueleza kama kweli ahadi zilizotolewa kwenye manifesto ya Jubilee mwaka wa 2013 zimetekelezwa na kwa kiwango gani. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Owiti. Tunaanza huko Mombasa ambapo purukushani ilitokea mapema hii leo baina ya gavana wa kaunti hiyo Hassan Ali Joho na maafisa wa polisi pale walipomzuia kuhudhuria hafla ya Rais Uhuru Kenyatta. Joho alikabiliwa katika daraja la Nyali mwendo wa asubuhi baada ya kuelezea nia yake kuhudhuria mkutano wa uzinduzi wa kivukio cha Mtongwe. Mkondo huo sasa umewaghadhabisha baadhi ya wakazi na wanasiasa wa Mombasa, huku Rais Uhuru Kenyatta akiahidi kumfunza adabu kiongozi huyo zaidi. Mwanahabari Francis Ontomwa atakuletea taarifa hiyo kwa kina katika muda usio mrefu. Tukisalia na suala hilo, chama cha ODM kiliitisha mkutano na wanahabari alasiri ya leo kuzungumzia masaibu yaliyomkumba naibu kiongozi wa chama hicho, gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho. Mark Namaswa na maelezo kamili.
Ziara za Rais Kenyatta kwenye magatuzi zinazidi kuibua shutuma, na kabla ya vumbi kutulia baada ya safari yake Turkana, wakiwa jijini Nairobi, viongozi wa ODM hawakumpa nafasi ya kupumua.
The president's response to facts laid by Mr. Nanok proved that he was unfit for the presidency and that he lacks respect for other leaders. One cannot be a fool for telling another person what he does not want to hear.
Kuna haja ya kuzunguka kila siku ukifikiria ati ukitukana rais au ukitukana makamu wa rais ati ndio unaoneshana ati wewe sijui sultan. Sultan wa saa ngapi?
I'm told when he goes to Nyeri, they call him Mudhamaki. So when we were in Coast, as Muslims, we call Joho Sultan. So you should accept that he's a Mudhamaki in Nyeri and Kiambu, and Joho is a Sultan in Mombasa. This is a serious Islamic title.
Wakiitumia fursa hiyo kuonyesha ujasiri wa kushinda uchaguzi mkuu unaokuja Agosti mwaka huu.
August 8 is around the corner. Political parties are preparing for a date with the people. Politicians are running up and down to seek re-election and others seeking to dislodge those in power. That is the nature of politics during and around this time. The political temperatures are rising by the day, and those who have failed in their tenures have every reason to worry about the possible outcome of the election.
Viongozi hao waliashiria kwamba matamshi ya rais sio tu Turkana bali pia Mombasa huenda yanadokeza umaarufu wa viongozi husika unatia serikali ya Jubilee wasiwasi, wakimtaka rais awajibike.
We therefore demand the following. Number one, that President Uhuru should declare his interest in Mombasa and Turkana counties. He must tell us why he is hell-bent to frustrate and sabotage the governors of these two counties and why he is sending anonymous people to trail their movements. Number two, that President Uhuru Kenyatta must stop making utterances that are inflammatory, derogatory, and presidential, and utterly contemptuous of other leaders.
Siasa zimezidi kushika kasi miezi mitano tu ikisalia kwa uchaguzi mkuu, huku wawaniaji wengi wakitiwa kibaridi na mchujo vyamani, nao wahamiaji vyama wakimiminika Jubilee, CORD na Wiper kila uchao. Mark Namaswa, KTN Leo.
Licha ya panda shuka hizo, Rais Uhuru Kenyatta ameanzisha huduma za feri katika kivukio cha Mtongwe, eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa. Akizindua huduma hiyo, rais amesema kuwa serikali imetenga fedha za kununua feri mbili ambazo zitapatikana mwezi wa Julai mwaka huu.
Asante sana.
Hatimaye shirika la huduma za feri nchini limeanzisha upya huduma za usafiri katika kivukio cha Mtongwe huko Likoni ambacho kilisitisha shughuli zake mwaka 1994 baada ya ajali iliyosababisha maafa.
Rais Uhuru Kenyatta aliwaongoza baadhi ya viongozi wa pwani kuzindua huduma hiyo mapema hii leo na kuahidi kununua feri mbili.
Tumetumia shilingi bilioni 2.2 kununua feri zingine mbili ambazo zitakuwa zimefika hapa by June, July mwaka huu. Hizo feri zikifika sasa, zile ambazo zinatumika pale zitahamishwa hapa.
Safari hii tukubaliane ya kwamba tutaweka uongozi Mombasa kama mji wa pili wa taifa la Kenya kubwa ambayo itafanya kazi na serikali ya kitaifa kwa manufaa ya wananchi wa Mombasa na manufaa ya taifa letu la Kenya.
Wenyeji wa Mtongwe nao pia walifurahia kurejea kwa huduma hiyo, ingawa wanasubiri sana kuipata.
Wafanye hima hima, kumbuka watu wa Mtongwe wasiseme sana saa zenda. Kwa umetoka huko ukifika hapo atakaovuke uende ng'ambo. Kwa sherehe zetu sote, walakini kazi ifanywe. Tumekaa hapa tunaambiwa saa 9, saa 10 enda saa 11. Furaha yetu, lakini ndipo utasikia hatuna raha.
Kando na kivukio hicho, serikali imeahidi kuendeleza mradi wa barabara itakayounganisha bandari hadi kusini mwa pwani ya Kenya ili kusafirisha mizigo na watalii kutoka uwanja wa ndege wa Moi.
Miezi michache bado feasibility inaendelea. Hiyo barabara tutaivukisha kupitia Dongo Kundu ndio iweze kuingia upande huu, ndio sasa tuwe na feri, lakini pia tuwe na barabara ambayo watu wataweza kutumia.
Kivukio cha Mtongwe kinawasaidia sana wakazi wapatao 3,000 kila siku wanaofanya kazi katika sehemu za viwandani mjini Mombasa kuvuka kwa urahisi na kuwakosesha shida ya kuzunguka hadi katika kivukio cha Likoni. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Tukirejea hapa jijini, wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma wamesitisha mgomo wao. Hii ni baada ya mkataba uliotiwa saini baina yao na serikali wa nyongeza ya asilimia 17.5 ya mishahara na asilimia 3.5 ya marupurupu ya nyumba. Akitangaza kusitishwa kwa mgomo huo, katibu mkuu wa chama cha UASU Constantine Wasonga amesema kwamba kuanzia kesho wahadhiri wote sharti warudi kazini kutokana na mkataba huo wa nyongeza ya shilingi bilioni 6.
With the powers conferred on me under UASU Constitution Article 15B, having been ratified by the National Delegates Conference on Saturday, I declare the strike by academic staff in public universities officially called off. I impress upon our members to work, go an extra mile and cover the period so that we don't interfere with the academic program. More importantly, the job evaluation exercise is being conducted in our universities, and we call upon SRC to involve all the stakeholders so that we can relook the Patterson model, because as it stands now, that tool is fit to measure only the factory managers or cattle managers.
Turejelee taarifa yetu kuu kuhusiana na purukushani iliyotokea mapema hii leo baina ya gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho na maafisa wa polisi pale walipomzuia kuhudhuria hafla ya Rais Uhuru Kenyatta, huku rais akiahidi kuzidi kumfunza adabu kiongozi huyo. Francis Ontomwa anaarifu.
Majira ya saa 2 asubuhi, gavana wa Mombasa akawa anatoka nyumbani kwake kuelekea mjini. Jinamizi likajiri. Maafisa wa kitengo cha GSU na wale wa upelelezi wakachukua usukani kumzuia kuendelea na safari yake. Kisa na maana, Amri ya juu ilikuwa imetolewa kumzuia kuhudhuria hafla ya Rais Uhuru Kenyatta ya uzinduzi upya wa kivukio cha Mtongwe. Na inavyoonekana ni kuwa alipokuwa akipanga yake, serikali ilikuwa na yake.
Ikiwa ametualika tutaenda, hajatualika
Purukushani hiyo ikatatiza usafiri mjini Mombasa kupelekea msongamano mkubwa wa magari.
Mnaniambia tu, sio lazima. Mimi nitaenda ofisi yangu, boss. Even though ferry, according to me, is a devolved function and affects the lives of my people, I ought to have been there. Lakini kama mtaki ni sawa. But hii ni backwardness. Na some of you are just watching you. Kama ule huyu. Wewe nimekumaki, nimekupoint na hakuna wewe. There's nothing you're going to do to me, my friend. Ya nini kunitisha mimi, unanitisha kama nani wewe?
Ulinzi mkali ukaimarishwa nje ya afisi yake eneo la manispaa. Gavana huyo akashindwa kujinasua, amri ikiwa ni asalie mahali hapo hadi pale rais atakapoondoka mjini.
There's nothing like his function. It's a public function. President is in office to serve the people. And therefore, for me, it is not that I want to attain that function because the president is there. No. He happens to be the president of the Republic of Kenya at this time when I'm governor of Mombasa.
Kwa upande wa pili, Rais Uhuru Kenyatta akiendesha hafla pasi na uwepo wa gavana Joho. Mara hii tena Joho hakuwa na lake.
Si yeye kwanza akuja ambie watu ya Likoni amewatendea nini miaka yake 4. Sio kuja tufuatane na yeye hapa, tunafuatana na yeye afanye nini? Mimi sio bibi yake, mimi sina haja na yeye. Serikali ya kitaifa iko na jukumu. Kenya Ferry Services ni ya serikali, tumefanya yale tumefanya. Yeye pia aende kwanza asafishe huu mji na mambo mengine kama haya, yale ambaye ndiyo kazi yake. Lakini sio kuja hapa tufuatane ati ndio ajioneshe yeye ni mtu mkubwa mkubwa. Asicheze na sisi bwana, akicheza sisi tutamnyorosha.
Ni tukio ambalo linakuja saa chache tangu mkutano ule wa Jubilee katika viwanja vya Tononoka ambapo Rais Kenyatta alimkaripia Joho kwa uongozi mbaya. Katika siku za hivi karibuni uhusiano wa Rais Kenyatta na Gavana Joho umekuwa shubiri. Rais sasa akimshutumu kwa kukosa uongozi mwema na Joho akidai vilevile kuwa Jubilee ilikuwa na nia kuwanyanyasa wakazi wa Pwani. Sasa Rais Kenyatta anataka kumuondoa Joho mamlakani na badala yake Suleiman Shahbal kuchukua usukani. Joho naye ameapa kuonyesha kivumbi. Francis Ontomwa, KTN News, Mombasa.
Kwingineko, taharuki imetanda kwenye mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Turkana kufuatia vifo vya wachungaji wawili waliouawa na wezi wa mifugo. Tukio hilo lililofanyika katika kijiji cha Lami Nyeusi, kata ndogo ya Nasolot, aidha liliishia watu kadhaa kujeruhiwa mbali na mifugo zaidi ya 200 kuibwa.
Kina mama na watoto waliotoroka makwao wakisaka usalama. Ndiyo hali inayoelezea matukio hivi punde kabisa ya hali tete katika kijiji cha Lami Nyeusi, kata ndogo ya Nasolot, kwenye mpaka wa kaunti za Turkana na Pokot Magharibi. Na ingawa hawajui ni wapi waendako, kina mama hawa sawa na wakazi wengine waishio kwenye mpaka wa kaunti hizo mbili, wanaona ni heri watoroke na kuyaacha makazi yao kuliko kuishi na kisha wavamiwe na hatimaye wauawe na wezi wa mifugo. Siku mbili zilizopita, wezi wa mifugo wanaodaiwa kutokea kaunti jirani ya Turkana wakipitia njia iliyopo kwenye vilima vya Parkweo walikivamia kijiji cha Lami Nyeusi katika kaunti ya Pokot Magharibi na kuiba mamia ya mifugo.
Ng'ombe 400 ilienda.
Mbali na kuiba ng'ombe, wavamizi hao wanaokadiriwa kuwa zaidi ya 100 waliwaua mifugo wengine kwa risasi, na ukatili ulipozidi wakaamua kuwachinja na kuwakatakata ng'ombe wengine walipokuwa wakiendelea na safari. Waliojeruhiwa walipelekwa katika hospitali ya wamishonari ya Ortum kabla ya kuhamishiwa katika hospitali ya kaunti ya Kapenguria, lakini kutokana na mgomo wa madaktari unaoendelea wakarejeshwa tena katika hospitali ya Ortum. Kaimu kamishna wa kaunti ya Pokot Magharibi Khalif Abdullahi alithibitisha kwamba watu wawili wameuawa na kwamba polisi zaidi wametumwa katika eneo hilo ili kudhibiti hali, ikiwemo polisi kutoa ulinzi kwa magari ya uchukuzi na abiria inayoendesha shughuli kwenye barabara kuu ya Lodwar kuelekea Kapenguria.
Hii kitu imeathiri elimu kwa upande ya Pokot. Karaya Nursery ambayo mimi nilijenga iko wapi?
Na kufuatia kile unachodai kwamba kutelekezwa na serikali, Wengi wa wakazi wameamua kujipa ulinzi kwa kumiliki na kujihami kwa bunduki. Shadrack Miti, KTN Leo.
Nasi kwenye taarifa yetu hii leo kwenye makala maalum Ahadi Telezi kuhusu hali ilivyo ya uchumi humu nchini, Lofty Matambo alizuru mtaa wa Kibra hapa jijini Nairobi na kutanabahi kuwa wakazi huko wameacha kula ugali kutokana na bei ya unga wa ugali kupanda hadi shilingi 150 nao unga wa ngano ukipatikana kwa shilingi 110. Je, wanakula nini badala yake? Hii hapa taarifa kamili.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Ugali umekuwa almasi nyumbani kwake Gladys na mtaa mzima wa Kibera. Kitoweo hiki kitaliwa kwa chapati.
Sasa iko chini ya ugali imepanda juu. Tukinunua for example kama chakula ya ngano mfuko moja, mtoto wanasakula jioni chapati na chai na asubuhi.
Gladys aliyejifungua mtoto wake wa kwanza akiwa na umri wa miaka 15 anaishi bila mume na watoto wake wanne. Hali yake ya maisha ni moja tu na Wakenya wengi wa mitaa ya mabanda. Kupanda kwa uchumi kwa asilimia 5.7 kulikotangazwa majuma mawili yaliyopita na kituo cha takwimu nchini Kenya, National Bureau of Statistics, kwake ni msamiati tu.
Saa hii yenyewe ukiangalia hata akisimama akitudanganya, nilisikia juzi akisema ati mabarabara zilitengenezwa. Sasa mtu anatengeneza mabarabara, unaweza tengeneza barabara uache watoto wakiumia kwa nyumba na njaa. Siangalie maslahi yetu basi sisi wananchi wenye tulimchagua. Sana sana kama chakula, hiyo ndio kitu anafaa kutuangalia. Maji, hiyo ndio kitu anataka kufanya. Na usafi mahali tunakaa.
Nunua chapati ya 10 na mandondo ya 10 bob, au umekula mbao na umeshindia siku. Ingekuwa ni ugali, kama ni ugali na mboga ningekula kitu kama 60 bob.
Si mkahawani pekee kwa DJ Chapati kama anavyofahamika mtaani, bali pia madukani wanakiri maajabu ya bei ya unga wa ugali kuzidi ile ya unga wa ngano.
Ya ngano sahii ni 110 na ugali ni 125 for now. Sahii tumesikia tumeambiwa from kesho inapanda tena. Sasa sijui itafika ngapi.
Kulingana na aina ya unga katika duka la ujumla hapa, huenda ukapata bei ya kutoka 150 na kushuka chini kidogo, lakini si wote katika mtaa wa Kibra wanaoweza kufika katika duka la jumla hili. Kule mtaani, iwe unga aina gani aina gani, ukiwa kwenye paketi ni 140, 150.
Mfumuko wa maisha mwezi Februari mwaka huu, bei za bidhaa zilipanda hadi asilimia 9.04, juu kutoka asilimia 6.99 mwezi jana, ukiwa juu zaidi kuwahi kushuhudiwa tangu Juni mwaka 2012, bei za vyakula zikiathirika zaidi. Mfumuko wa maisha ulivunja rekodi ya kuwa chini zaidi, kiwango cha asilimia 3.10 katika uongozi wa Rais Kibaki mwaka 2010.
Rais Uhuru Kenyatta.
Iliposhika hatamu mwaka 2013, serikali ya Jubilee iliahidi kuzifanya bei za vyakula na bidhaa za wananchi kuwa rahisi. Miaka mitano baadaye, manifesto hiyo haijadhihirika mashinani.
And that is why my administration has urged Kenyans to buy Kenyan products.
If you're a pensioner and what you're getting is fixed, your lifestyle goes down. If you're a salaried person, you got a fixed amount of money you're earning, and the price of things are going up, it means that in actual terms, you are poorer than before.
Peugeot Group have signed a contract to begin assembling the well-known Peugeot vehicles once again here in Kenya.
Kukua kwa viwanda na miundo misingi labda ni lugha ambayo wananchi hawaielewi kamwe, ila Jumatano hii huenda Rais Uhuru Kenyatta akawa na hiari ya kutangaza kukua kwa sekta hizo katika hotuba yake. Gladys na wenzake wa tabaka lake yao yatakuwa macho na masikio tu, huku wakiendelea kula chapati. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Karibu tuingie uwanjani. Nyota wa ligi ya mpira wa vikapu vya wakinadada nchini Marekani, Chiney Ogwumike, amedai kwamba Afrika ina uwezo mkubwa wa kutoa wachezaji wa hadhi ya juu duniani. Mchezaji huyo ambaye alikuwa nchini katika hafla ya kuzindua ligi ya chipukizi pia anahisi kwamba viwango vya mpira wa vikapu wa kinadada vinapanda.
Katika hafla ya kuzindua ligi ya mpira wa vikapu ya chipukizi jijini Nairobi, almaarufu kama Junior NBA, nyota wa ligi ya Marekani ya kinadada Chiney Ogwumike aliwavutia chipukizi wa humu nchini kutokana na ucheshi wake.
Nyota huyo ambaye alitajwa kama mchezaji ibuka bora wa mwaka wa 2016 alisema kwamba alifurahishwa na talanta ambayo aliona katika uzinduzi wa ligi hiyo.
And I just think there's so much potential, not only for boys, but for girls, and we have to sing that from the mountaintops.
Nyota huyo ambaye anaichezea timu ya Connecticut Suns anadai kwamba Afrika ina uwezo wa kutoa upinzani mkubwa kwa bara nyingine duniani katika michezo, haswa katika mpira wa vikapu.
I see so much potential. I see so much beauty. Basketball is a language. It's universal. We may not speak the same language, but we play the same game. And I think there are women's basketball players out there. No matter what, every inch of the globe, there are women's basketball players. We just have to find a way to give them more opportunity.
Huku dadake nyota huyo pia akishiriki kwenye ligi ya WNBA, Ogwumike anadai kwamba kando na masomo, kina dada wanafaa pia kujihusisha na michezo kwa ajili ya kujiendeleza.
So I followed women's basketball, especially the Nigerian Women's Federation, because I'm very close to them. And I think women's basketball, when I started playing basketball in the United States, a lot of my parents' friends who are Nigerians probably were wondering why you're putting your daughters in sports. You're supposed to be what? Doctor, lawyer, achiever. And you can be an achiever and you can also play sports. So sports opened the door for me. It was a platform for me to accomplish great things, not only in school, going to Stanford, but also to help inspire the youth and develop the youth, because we have to invest in ourselves.
Dadake Ogwumike alitajwa kama mchezaji bora wa ligi kuu ya kinadada nchini Marekani na nyota huyo anatarajia kuiga mfano wake.
Playing with my sister definitely brought out the best out of me. Now, surprisingly, we didn't go against each other one-on-one, in the driveway. We were collaborators. We worked together. She achieved things. She went to Stanford. I was like, you know what? Maybe I can go to Stanford. She was #1 in the WNBA. I was like, maybe I can do it too. She set the bar for me.
Chini Ogwumike anawapa changamoto wanaspoti ambao wamebobea nchini kuwasaidia chipukizi kwa ajili ya kukuza talanta. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na kwenye msururu wa taarifa za tathmini ya manifesto ya serikali ya Jubilee, leo tumeangazia gharama ya maisha kwa mujibu wa takwimu za uchumi nchini Kenya. Karibu tena na asante sana kwa kuendelea nasi kwenye sehemu ya pili ya taarifa za KTN Leo, ambapo hii leo tumekuuliza, je, umeridhishwa na utendakazi wa serikali ya Jubilee katika uchumi wa taifa? Naona jumbe zinazidi kuingia, lakini kabla ya kuingia kwenye mahojiano yetu tukiwa na Mheshimiwa Simba Arati, mbunge wa Dagoretti na mwakilishi wa kike wa Murang'a Sabina Chege, kwanza tupate taarifa kuhusiana na mgomo wa madaktari, ambapo madaktari wameongezewa muda aghalabu saa chache kuketi mezani na baraza la magavana pamoja na wawakilishi wa serikali kuu kuafikiana kuhusu makubaliano ya kurejea kazini. Aidha, majaji wa mahakama ya rufaa wamewaarifu wawakilishi wa madaktari na wapatanishi kwamba wasipoafikiana kufikia kesho asubuhi itawalazimu kurejea kwenye mahakama ya kutatua mizozo ya wafanyikazi ili kuanza kesi yao. Mark Namaswa ana maelezo zaidi.
Mahakama ya Rufaa Nairobi leo ilishikilia matumaini ya kukomeshwa kwa mgomo wa madaktari, ila hali ikasalia ya ngoja ngoja, majaji wakisikiza hoja za mawakili.
Nothing stops the parties completely from going and signing and completing and going back to work and going on with whatever they have to do. And then once you are through with your process, you just come to the president's office and say you want a mention the next day to adopt, and it will be given.
Ikiwa siku ya 99 tangu waanze mgomo, kitendawili kimekuwa upande wa madaktari kukataa pendekezo la serikali la nyongeza, kisha hali ya mambo ikawalazimu kukubali pendekezo hilo, ila wiki iliyopita serikali tayari ilikuwa imeondoa pendekezo lao.
Do you have a return to work formula or you abandoned everything? That is the one we want to see, the return to work formula you had on Tuesday, because Tuesday we were like, let's return to work. We were where we are today on Tuesday.
Kwa mujibu wa upande wa serikali, tofauti kati ya pendekezo la serikali na stakabadhi mpya ya madaktari ni kipengee cha 6 kinachopendekeza madaktari wanagenzi au interns walipwe marupurupu ya mwito au call allowance ya shilingi 66,000 huku wale wa ngazi ya juu zaidi wakilipwa 80,000. Aidha, jina la marupurupu hayo yabadilishwe jina kuwa marupurupu ya madaktari.
In light of the urgency of the issues, the public interest element involved in this matter, and the fact that the poor Kenyans are suffering because of lack of proper medical facilities, we are ready to bend backwards and give mediation A chance even in this court. We appeal to all the parties, including the Ministry of Health, to be guided by the best interest of Kenyans and put aside their differences, their egos, and also give the religious leaders a chance to help bring a compromise and the resolution of this matter.
Madaktari sasa pamoja na wapatanishi wakiwemo viongozi wa kidini wametakiwa kuwasilisha maafikiano yao kwa mahakama ya rufaa saa 4 kesho asubuhi, la sivyo suala hilo litarejeshwa mahakama ya kushughulikia mizozo ya wafanyakazi na waajiri, wala halitasikizwa tena na jopo la mahakama ya rufaa. Mark Namaswa, KTN News.
Moja kwa moja tuingie kwenye sehemu yetu ya mahojiano. Kuna mmoja hapa anasema Jubilee wametenda mengi sana, keep it up government, I am with you mpaka mwisho. Lakini kuna mwingine hapa anasema Jubilee hamna lolote la maana wamefanya, wana misplaced priorities kabisa. Tukianza na Mheshimiwa Sabina Chege kutoka kaunti ya Murang'a, asante sana kwa kuungana nasi. Anaungana nasi kutoka studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi. Kuna wale ambao wanahisi viongozi wa Jubilee wanasema kuwa tumejenga barabara lakini unga umepanda. Ni kweli kuwa hamjachagua yale mambo ambayo yanamhusu mwananchi wa kawaida kuyatekeleza?
Kwanza ningetaka kusema Jubilee imejaribu kwa sababu tuliingia kwenye serikali ambayo ilikuwa ni ya nusu mkate hapo mbeleni, na wakati ambapo tuliingia kwenye serikali tukaanza kujipanga vizuri, tuliangalia maneno ambayo ningetaka kusema kwa kimombo ni quick wins ambazo mwananchi angeyasikia kwamba yanamsaidia. Ya kwanza ningetaka kuangalia maneno ya elimu, ambapo kwa wazazi wote ambao wako nchini Kenya wanajua kutoka 2013 Jubilee iliondoa yale malipo ambayo yalikuwa ni ya mtihani wa KCPE na KCSE, na sasa mwananchi wa kawaida ambapo mtoto alikuwa anasoma akifika darasa la 8 hawezi endelea kwa sababu hana ile pesa ambayo inahitajika kulipa KCPE ama KCSE. Na serikali ya Jubilee ikasema kwanza huo ni mzigo ambao wataondolea wazazi. Ya pili tuliongezea ile pesa ilikuwa ya free primary education na ile ya free day secondary education na pia secondary education. Kwa sasa kila mtoto ambaye anaingia kwenye shule ambayo ni ya primary analipiwa na serikali shilingi 1300 kwa kila mwaka, na wale ambapo wako kwenye secondary wanalipiwa shilingi 12,800 kwa kila mwaka. Hii ni jambo ambalo linamguza mwananchi wa kawaida, ambapo tunaona kwamba watoto sasa wanaweza kuingia kwenye shule za msingi na pia za sekondari na wanaweza kusoma vizuri. Serikali ya Jubilee pia imefanya maneno mengi ambapo katika elimu tumekuwa tukiangazia maneno ambayo mitihani ilikuwa kuna udanganyifu mwingi, na tukaona kwamba katika serikali ya Jubilee ndio hapo tumeweza kuondoa udanganyifu kwenye mitihani kabisa. Walimu wetu ambapo walikuwa kwenye kila mwaka wanaamkia mgomo, kila mwaka wanaamkia mgomo. Tumekuwa na migomo mingi sana, lakini tukakuwa na ile CBA inaweza kuwa ni ya kwanza na ni CBA ambayo ni ya kipekee, ambapo sasa kutoka Julai walimu wetu watakuwa wakijua ni lipi ama ni kipi ambapo serikali itakuwa ikiwapatia kwenye mishahara yao na nyongeza vile zitakuja. Na kwa hivyo serikali ya Jubilee imeshikilia vizuri sana. Tukisema maneno ya barabara, kama barabara zimetengenezwa vizuri, mimi nikisema kama kule kwetu Murang'a tumekuwa tukifungua mabarabara, na sasa kama ni mkulima wa kawaida anaweza toa vitu zake kwenye shamba na zikafikia kule kwenye market kwa haraka zaidi. Na kwa hivyo Jubilee imeshikilia hata vijana ambao tunaweza sema ni youth.
Naam.
Tulianza mpango ambao ilikuwa ni ya NYS na tumeendelea vizuri.
Mheshimiwa, itabidi nikukatize kidogo. Mheshimiwa, itabidi nikukatize kidogo ili tuweze kusonga mbele kwenye mjadala huu. Mheshimiwa Arati, kuna mambo kadha wa kadha ambayo Bi Chege hapo ameweza kutaja. Unakubaliana naye kuwa serikali ya Jubilee imezingatia maslahi ya mwananchi wa kawaida?
Nataka kusema kwamba kama kuna serikali mbovu mbovu ambayo imetokea ni serikali ya Jubilee, kwa sababu serikali hii ni serikali dhalimu. Unajua, wakati dada yangu hapo anapoongea juu ya kwamba masomo yamekuwa mazuri na tukijua vizuri kwamba kuna watoto ambao ni 33,000 waliokwisha pata alama za E, ni serikali aina gani hii? Kwa hivyo tunasema kwamba ni serikali ambayo ni dhalimu, haijali maisha ya yule mama mzee ambaye ni maskini kule kijijini, mtoto wake anafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba ameenda shule. Nakwambia wakati wanapoongea mambo ya barabara, barabara wanasema kilomita 6, 6,000. Unajua hiyo ni lami kutoka hapo ukitembea mpaka unafika kule Roma kwa ikiwa ni lami peke yake. Ama kwa ufupi kwa Kenya kwamba utapata barabara imetoka pwani huku imefika Malaba, barabara 6. Ni nani ataweza tuonyesha kwamba kuna barabara aina hiyo? Ile biashara serikali hii imetufanyisha ni wizi peke yake ndio imefanyisha kwamba kuna wizi wa Eurobond, mambo ya madawa ya hospitalini. Kwa hivyo biashara nyingi tu kwamba biashara wanayo ni wizi peke yao. Hii ni serikali ambayo kila Mkenya kama angependa, kwa sababu ya uhalifu ule imefanya, ni uhalifu ambao ni mkubwa sana, tuipeleke nyumbani mapema, kwa sababu hakuna kitu. Ni kama tungeiwekea alama 1 mpaka 10, tungeipea 0, 5 juu ya 10. Hii ndio alama ambayo tutaweza ipea, kwa sababu ni serikali mbovu. Wale viongozi wao hawajali maisha ya Mkenya mwenyewe.
Naam.
Nataka niseme pia kwamba
Naam, Mheshimiwa kidogo kidogo tu ili tuweze pia kupata kauli ya Mheshimiwa Chege hapo.
katika hali ya kilimo, ndio.
Mheshimiwa, katika nguzo ya uchumi kwenye manifesto ya Jubilee kuna jambo moja ambalo mlitaja kuhusiana na kupunguza madeni, na serikali ilikuwa inapaswa kutumia pesa zaidi kutoa huduma, lakini sasa tunapata tuko na gharama ya madeni imekuwa kubwa zaidi ukilinganisha na serikali zilizokuwa awali. Je, unasemaje kuhusiana na kipengee hicho? Mmeweza kukitekeleza ipasavyo?
Kwanza ningetaka kumwambia Mheshimiwa Simba Arati ambaye pia ni rafiki yangu sana. Ya kwanza, nyani haoni kundulu, na kama yeye mwenyewe angetaka kuzungumza maneno ambayo angesema serikali ambayo ni la uhalifu, tukiangalia serikali ambayo ilikuwa hapo awali na viongozi wao ambapo walikuwa na kashfa nyingi zaidi, maneno ya mahindi, maneno ya kazi kwa vijana. Basi tukiendelea kuangalia hayo maneno, tumeangalia ni kina nani ambao wanashughulikia Wakenya wa kawaida ama ni kina nani wanaendelea kunyanyasa Wakenya wa kawaida. Ile ningetaka kumwambia kwamba tulisema ya kwamba kweli tutaondoa madeni ambayo yalikuwa katika nchi ya Kenya, lakini pia lazima tuangalie kama development ama maneno ambayo tunataka Kenya iendelee, lazima tutafute pesa, lazima tutafute pesa ambazo zitasaidia wananchi wa Kenya ili tukiwa na miradi kama vile tuko na SGR. Tukimaliza huo mradi itakuwa kuna manufaa zaidi kuliko hata zile pesa ambazo tumetafuta ambazo zimekuwa za kukodishwa, na huo mradi ukiwa hapo tutakuwa tukiendeleza nchi ya Kenya. Ningetaka pia kusema kwamba saa zile Bwana Simba anasema hajaona maneno ya barabara, ni vizuri basi atoke upande wa Dagoretti Kawangware, atembee kidogo, afike kwenye kule wananchi wa kawaida wako. Leo nimetoka Murang'a na wakati nilipigiwa simu ilikuwa tu ni dakika chache tu ambazo nimetumia kutoka Murang'a kuja hapa Nairobi, na nikafika na nikaweza kuwasiliana nanyi. Kwa hivyo ni vizuri atembee, aache kukaa kwa ofisi pale kwake, aende na aongee na mwananchi wa kawaida ambaye ameona kazi ambayo serikali ya Jubilee imeifanya, na ya kwamba pia atembee tu hapo kidogo tu kufika pale Kibra na ataangalia aone maneno ambayo serikali ya Jubilee ilikuja.
Naam.
Kuna wa viongozi ambao wana majina makubwa kwenye hii nchi ya Kenya wamekaa zaidi ya miaka 25, watu wa Kibera hawakuwa hata wanavyuo, lakini wakati huu serikali ya Jubilee ilipoingia wakapatia vijana kazi, na kuna kazi kwa vijana, na unaweza tembea ukaona kwa macho yako, sio lazima uambiwe tazama, unaona kwa macho yako na unaona kazi ambayo serikali ya Jubilee imetekeleza, imetimiza kwa muda tu mfupi. Tuko na miaka 4 na hatujafikisha hata miaka 5.
Naam, Mheshimiwa Arati, kwa upande wako kunao ambao wamesema pia upinzani kazi yao ni kelele na walikuwa katika serikali na hawakuweza kufanya chochote wakati wao wa kuhudumu. Iwapo watapatiwa nafasi ya kuongoza taifa hili, kuna nini ambacho kitabadilika?
Kitu ya kwanza nataka nimrekebishe dada yangu hapo kwamba la muhimu ni kwamba huwezi sema kwamba wale walikuwa katika Grand Coalition walikuwa wezi, sisi ni wezi mzuri kuliko wale wengine. Kwa hivyo yeye anataka kuniambia kwamba wao ni wezi zaidi ya sisi wale ambao tulikuwa katika Grand Coalition. Hiyo sio biashara ambayo tunataka kwamba serikali ambayo inawajibika. Lakini swala muhimu nataka kusema sisi kama serikali ya NASA tukiingia uongozini, tuko na uhakika kwamba maisha ya Mkenya wa kawaida lazima ibadilike. Lazima tutaheshimu mambo ya ugatuzi, sio vitu kama hivi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anafanya huku Pwani, akionyesha kwamba yeye ako na ubabe, kwamba yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Lazima ajue kwamba lazima aheshimu ugatuzi ndipo ifanyike. Sisi tumesema kwamba kwa ugatuzi tutahakikisha kwamba 45% tumeipea katika county government zote, sio vile wao wamepeana 17 peke yake, kwa sababu wanajua kwamba wakiacha pesa kule juu wizi ndio wanayo, hakuna biashara nyingine.
Jina lingine la Jubilee ni wizi. Hilo ndio jina tunawajua wao kuhalo, kwa sababu biashara zote Mkenya wa kawaida yule ambaye amekwenda katika benki akachukua lipa ama riba mzuri, ameshindwa kulipa lile deni ambalo ako nalo. Yale madeni ambayo serikali imekopa kule nje, umeona kwamba vizuri kwamba imekuwa na deni kubwa ambalo linawekwa kwa miaka 5. Ile deni iliyo nayo ni ile deni ambayo sisi tumeomba kutoka nje ipate independence yetu. Kwa hivyo ndugu zetu, ndugu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ndugu Mheshimiwa Ruto, biashara ambao wamesimamia wao wamekuwa ni wasimamizi wa wale ambao wako na wao ama wao wenyewe wamehusika moja kwa moja kwa kupora mali ya umma, na ndio sababu tunasema kwamba hawa jamaa hawana budi ila kwenda nyumbani.
Naam, asante sana Mheshimiwa Simba Arati pamoja na Mheshimiwa Sabina Chege. Muda wetu haunasi na itanibidi niweze kufunga taarifa hizi, lakini tulikuwa tumekuuliza, je, umeridhishwa na utendakazi wa serikali ya Jubilee katika uchumi wa taifa? Kuna mmoja hapa anasema Jubilee imemkandamiza sana mwananchi wa kawaida, waache propaganda za ovyo. Mwingine hapa anasema kusema kweli serikali ya Jubilee wanaonekana wameshindwa kutekeleza majukumu waliowaahidi wa Kenya. Kuna mwingine hapa anasema Jubilee wametenda mengi sana. Najaribu kupata nyingine hapa. Kuna mwingine anasema la, serikali ya Jubilee imewasaidia wandani wa serikali hiyo pekee. Na kuna mwingine hapa anasema anazungumzia swala la mvutano kati ya Rais Uhuru Kenyatta pamoja na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho. Anasema naam, ni Jennifer kutoka Marekani anasema hayuko pamoja na rais kwani ana matusi. Mwingine hapa anasema sisi kama watu wa Western hatutaki wanajubilii katika kaunti zetu, maana hatuko tayari kunywa supu. Ni Suleiman kutoka Malemba, kaunti ya Kakamega. Mwingine anasema nimeona serikali zote tangu tupate uhuru mwaka wa 1963 na serikali ya sasa ndiyo mbaya kuliko zote kiuchumi. Ni Peter Sawe Biama kutoka Terik, kaunti ya Nandi. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN Leo na Kurunzi ya leo. Mimi ni Mashirima Kapombe, tukutane kesho panapo majaliwa. Mtangazaji wetu wa ishara amekuwa ni Meresha Owiti. Usiku mwema.